Samahani. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Anita.
Oh, Anita. Jina nzuri sana kama jinsi ulivyo.
Oh, asante.
Basi nisikupotezee muda. Kikubwa ambacho mimi nakihitaji ni angalau ukaribu tu na wewe, kwa sababu nilivyokuona siwezi kuongea mengi moja kwa moja, na kama hutojali, narudia tena, kama hutojali nisaidie basi hata namba yako.
Kaka, ndo mara yako kwanza kunisimamisha, alafu tena kingine sikufahamu. Nawezaje kukupa namba?
Basi tunaweza kukutana wapi tena? Ila namba inaweza kutufanya tukutane tena. Sio kwa ubaya, lakini sio kwa ubaya, eh? Sio kwa ubaya.
Ila kwa masharti. Simu za mara kwa mara sizihitaji. Tumeelewana? 079, hiyo ndo namba yangu.
Umesema unaitwa nani?
Anita.
Ah, Ani. Asante sana basi.
Okay, sawa.
Da.
Vipi brother?
Oya, mjanja. Amini kwamba kuna viumbe vya ajabu.
Sijakuelewa bado unaposema viumbe vya ajabu maana yake nini?
Kuna viumbe ambavyo ukikutana navyo wewe mwenyewe unasema da, Mungu kaumba. Mungu kaumba. Nimekutana na Piskali, mtoto mzuri, mtoto mzuri, akipita nyama nyuma zinashangilia. Yaani sijawahi ona.
Bebe, ushaanza kuingia cha kike sasa. Sasa hivi na mapenzi wapi na wapi ndugu yangu, mimi nakujua ni mtu wa kazi.
Mimi naoa. Yaani nilivyomuona tu moyo unafunguka. Yaani wewe mwenyewe unaona kwamba huyu chaguo. Yaani huyu hapa chaguo langu.
Maisha yako yenyewe unga unga mwana mpaka tukabebe zege ndo tule. Sasa wewe mwanamke utamlisha nini wewe? Utaweza kumgharamikia wewe? Una hela ya kumpa?
Sikia, mimi ni mtu wa kazi, nafanya kazi. Ndio maana natafuta mtu ambaye nitaendelea kufanya naye kazi. Mimi ni mtu wa kazi bana.
Blaza, achana na hayo mambo. Nasikia kwanza kuna kazi nimepewa kubeba kifua hapa. Achana mapenzi kama vipi, twende tukachukue mfuko tu tufanye kazi.
Ah, si mfuko huo hapo.
Sasa unaona mfuko mmoja, sasa unaona tuko wawili hapa.
Sasa sikia, yule mzee vipi kisha kumalizia zile hela?
Bado hajanimalizia, akasema tukimalizia kazi yote atatupa hela yote.
Ah, yule mzee naye mbaili huyu bana.
Ndio achana mapenzi blaza, mapenzi unajua wewe.
Amna mwanangu, naoa.
Haya, oa.
Nakuhakikishia. Naoa.
Mimi naitwa Anita.
Oh, Anita. Jina nzuri sana kama jinsi ulivyo.
Oh, asante.
Basi nisikupotezee muda. Kikubwa ambacho mimi nakihitaji ni angalau ukaribu tu na wewe, kwa sababu nilivyokuona siwezi kuongea mengi moja kwa moja, na kama hutojali, narudia tena, kama hutojali nisaidie basi hata namba yako.
Kaka, ndo mara yako kwanza kunisimamisha, alafu tena kingine sikufahamu. Nawezaje kukupa namba?
Basi tunaweza kukutana wapi tena? Ila namba inaweza kutufanya tukutane tena. Sio kwa ubaya lakini, sio kwa ubaya. Eh? Sio kwa ubaya.
Ila kwa masharti. Simu za mara kwa mara sizihitaji. Tumeelewana? Shogangu nawe umepotea. He. Ha, wewe umeolewa nini?
Na nipo.
Upo hiyo vipi? Mpaka nakwambia hata kwangu hata uji, hata salamu hamna, hata simu.
Mbona nakupigia upatikani? Nakupigia tena mara upo busy kweli?
Namba yangu ile ile, simu yangu inapatikana muda wote, masaa 24. Kutumika wewe vipi?
We nawe.
Yote 9 10 kilichonileta sasa. Nimefungua duka langu la cosmetic la vipodozi, nauza mafuta kila aina ya urembo unaojua wewe kwa mwanamke. Ila sasa shida sina muda wa kukaa. Muda wa kukaa pale dukani kwangu hamna. Sasa natafuta muda wa kukaa pale dukani kwangu kwa vile una mazoea na watu hapa mtaani. Naomba nitafute mdada mzuri ambaye akikaa pale kwenye duka anaweza kuvutia wateja na bidhaa zangu pia zikanunulika.
Kwa hilo usijali shoga yangu. Si unajua mimi tena mama hapa mtaani. Nitakutafutia binti smart. Yaani mwerevu tu vizuri. Nadhani umenielewa. Sinaga mbambamba kwenye show zangu.
Mimi ndio maana nikakufuata wewe, una uzoefu wa mtaa huu. Na sio uzoefu tu, unajua kila aina ya mtu ambao wako hapa na tabia zao, mabinti wote unawajua. Ndio maana nimekuja wewe, unajua huna baya shoga yangu. Kwa hili hutaniangusha. Hey, hebu basi mfanyie mpango nitafutie.
Usijali. Nishampata huyo mtu, usijali.
Aya, nakuamini na mimi utaniangusha.
Usijali shoga yangu.
Niambie mabaya zako za mishemisha hapa mjini zinakupelekaje? Naona mtoto umependeza, siku hizi unanawiri.
Maisha.
Hey, na una baya mtoto.
Ah? Unanicheka au sio?
Mimi nakwambia ukweli umependeza shoga yangu.
Hey, asante.
Mambo mazuri. Uliompata simwachi. Gande gande huko huko. Hello. Nazungumza na nani? Wewe si nikwambia kwamba siku unanipigia simu mara kwa mara jamani, mbona usikii? Alafu sasa hivi nipo busy, usinipigie simu tafadhali. Sitaki simu zako. Habari
Salama.
za masiku?
Namshukuru Mungu, sio wewe.
Salama, nashukuru. Naomba uniwekee kama kawaida yangu, nyanya, kitunguu, viazi
Nyanya za bei gani?
za mia za buku.
1000 hizi hapa.
Kitunguu cha 500. Na hoho.
200,
Acha tu nichukue moja. Kisha leo nazi.
nazi 1,000 moja.
Acha nichukue tatu.
Kuna kingine?
Nichukue na pilipili. Haya.
Ah, wala kuna mkaka kakulipia hapo.
Kaka kanilipia. Okay, sawa. Asante.
Mrembo, malaika, mtoto aliyeng'aa. Yaani wewe nikikuona nahisi kama kukutana na wewe ni chakula cha moyo wangu. Moja kwa moja na shiba. Ila kwa bahati mbaya hujanipa nafasi ya kuongea. Natamani tuongee kama sasa hivi tunaweza kuzungumza.
Najua mimi ni mrembo, asante. Alafu kingine kinachokuchosha kitu gani? Ni mara ngapi nishakwambia sitaki unifuatilie? Hivi kaka, mbona king'aa kiasi hicho hadi unanikera? Yaani naona unaendelea kunichemsha. Haya maji ya moto ujue atakuunguza.
Sasa kitu ambacho natakiwa kuelewa, shida ni moyo. Yaani shida ni moyo wangu, sio kwamba ninachokisema kimetoka mdomoni tu, ila kinatoka ndani. Kinatoka ndani. Naongea na maanisha nakupenda. Na kitu ambacho
Sikiliza, unajua ni mtu wangu. Aje sikuja uchomoe acid, si ndio? Ndio elewe kwamba mimi na mtu wangu, uache kuwa king'ang'a. Nilishakwambia uache kunifuatilia. Na aliyekutoa kwa nipe vitu gani ni nani? Sikiliza, sitaki shobo zako na usinifuatilie. Kwanza hizo kwa vitu vyako. Baki navyo.
sasa hivi navipeleka wapi sasa?
Tajua mwenyewe. Afu sikia. Kwanza mara kwa mara sitaki. Puzi.
Anita.
Jamani, wewe kaka king'ang'a.
Pole na kazi mrembo. Bwana, mimi nimekuja hapa ili tujaribu kuongea.
Hivi wewe unanifuatilia hadi nyumbani? Si nishakwambia kwamba sikutaki, sikuhitaji. Nimekwambia nina mtu wangu. Unanitafutia matatizo lakini mbona unielewi?
Wewe usijali. Nisikilize mimi, eh? Hadi nafika hapa ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa mno. Eh? Mimi sijajali chochote na nipo tayari kwa lolote kwa ajili yako wewe.
Imetosha sasa. Ngoja nikuonyeshe. Hiyo ndo dawa yako mpumbavu wewe. Mwanamume king'ang'a kama nini? Nishakwambia sikuhitaji, sikutaki. Na ukome kunifuatilia. Uondoke hapa sasa hivi. Usinitafutie matatizo. Puzi wewe.
Anita. Ah, ni kwa unaamua kabisa unipite kama hujawahi kuniona eh? Anyway, Ani, mimi nakupenda. Mimi ndo yule yule, maneno yangu ndo yale yale. Nahitaji kuwa na wewe, nahitaji kuishi na wewe. Sio kwamba natamani tu kukaa na wewe kwa muda mfupi au natamani tu kukuchezea, hapana. Nataka niishi na wewe maisha yangu yote. Yaani hata sasa hivi ukiniambia upo tayari, naoa.
Hivi wewe ni mara ngapi nishakwambia uache kunifuatilia katika maisha yangu? Na wewe tu unaendelea kunifuatafuata tu. Unanidai? Sikutaki, sikuhitaji, nina mtu wangu.
Kwa nini unanivunja moyo hivi lakini? Eh? Kwa nini kila nikitamani kukuonyesha kile ambacho kipo moyoni mwangu ndo unazidi kabisa kunichanganya, ndo unazidi kabisa kunikataa? Kwani nimekukosea nini? Au kabla ya mimi kukutafuta kuna kosa nishawahi kukukosea? Kuna jambo ambalo ni mbaya sana nimewahi kukutendea? Eh? Usinifanyie hivi bana. Naomba. Nakupenda. Nakupenda toka moyoni jamani. Jaribu kunielewa. Eh? Ani, mimi nakupenda. Naamini kwamba hata huyo mtu ambaye unasema wewe unaishi naye alikukuta na mtu au alikukuta umeachana na mtu mwingine. Jaribu kunielewa. Mimi najua kwamba ipo siku utakuja kuamini ninachokwambia. Nipe chance kidogo tu, nipe nafasi kidogo tu. Mimi nakupenda, nakupenda serious, nakupenda. Yaani watu wanaweza kanichukulia mimi bwege kwa hiki ninachokifanya. Najua kwamba utakuja kunielewa. Najua kwamba utakuja kuamini kila kitu ninachokwambia. Mimi nakupenda. Sijawahi kuwa hivi, sijawahi kufikia level hii, sijawahi kabisa mimi kupenda kama jinsi ninavyokupenda. Ani. Anita. Anita. Nikufanyie nini lakini?
Nishakwambia sikuhitaji. Nishakwambia ukae mbali na mimi. Na ukiendelea kunifuatafuata nitakuonyesha. Puzi.
Ani. Anita.
Wewe mwanangu wewe boya, tena boya kweli. Yaani blaza, wewe na utu uzima wako na mindevu yako unapiga magoti kwa ajili ya demu. Demu kama hakupendi blaza, achana naye.
Kuna mtu ameniona?
Au utajua wewe.
Kausha basi tuongee nyumbani.
Sema una feli blaza.
Tuongelee nyumbani.
Sawa.
Ah, vipi mwanangu?
Fresh mwanangu, karibu mwanangu.
Kama kaa.
Kama kawa.
Bana, naomba PK mbili basi.
Nataka PK mbili.
Yeah.
Vipi mwanangu? Fresh kabisa.
Poa mwanangu.
Nataka PK mbili. Ah, umepotea mwanangu. Umepotea sana, sio umepotelea wapi? Vipi lakini mambo yanaendaje?
Ah. Nipo.
Unaona mnataka kufukuza kocha bana.
Ah. Shida yenu nyewe mnaongea sana, eh? Kitu kidogo mnabwata, kitu kidogo mnaongea, sio poa.
Hatubwati, si unajua wenyewe mechi moja unataka kufukuza kocha.
Acha mambo yako bana.
Ah, tukaongea tumeweka kocha mpya, kocha matatu. Kocha star. Haina noma mwanangu, fresh kabisa.
Pamoja mwanangu. Okay.
Baridi.
Oya mjaku.
Niambie mwanangu.
Naomba unga hapo kilo moja. Kilo moja.
Hapo umesahau unga kidogo.
Eh, naomba unga hapo.
Nataka ukanili, ukashushe done. Kwa hakika mwanangu.
Pamoja.
Baridi sana.
Anita, sasa hizi.
Salama.
Okay, nimefurahi sana kukuona.
Una yapi tena leo?
Yaani sasa hivi baada tu ya kukuona nikaona furaha yangu ambayo ninayo leo basi tugawane. Nikaamua kukuchukulia chochote kitu pale dukani, nimekununulia unga huo hapo, ukatengeneza hata ugali nyumbani.
Yaani katika vitu vyote umeona uniletee unga. Ha? Unga. Nimekwambia nina njaa. Hivi kaka, nishakwambia kwamba mimi nina shida kwangu ya kula, eh? Nimekwambia nina shida. Nimekwambia nina shida ya kula ugali, eh? Komi, tena nishakwambia usinifuate fate, achana na mimi.
Mtu anashindaje?
Uache kunifuata.
Sasa sikia,
Sitaki utaki. Sikutaki. Wewe mwanaume mbona king'ang'a hivyo? Hivi mwanaume gani usiolewe utakiwi?
nisikilize basi kwanza, eh?
Nikusikiza kitu gani? Eh? Mimi sielewa kwamba utakiki. Eh? Wewe ni mtu gani? Tena unisikize. Shika nonga yako. Siku nyingine ukinisimamisha, unisimamishe kwa mambo yako ya msingi, sio mambo yako ya ujinga. Ujinga kama huo. Niletea mimi unga, nimekwambia nina shida ya kula. Alafu huo unga wako apelekee watu wanahitaji unga, sio mimi.
Vipi? Una matatizo gani? Yaani kila anapokuja kudai kodi unaifanya kujiliza. Una shida gani wewe? Hapana, sitaki shikamo yako. Nieleze, naomba kodi yangu.
Shida sio kodi mzee wangu, kodi sio kitu cha kuniliza mimi.
Umefiwa?
Hapana,
Una matatizo gani?
kuna mwanamke ananisumbua baba yangu, nimetokea kumpenda sana sana tena sana, nataka nimuoe.
Hivi wewe kijana una akili kweli? Nisikilize, una akili kweli? Yaani kodi yangu tu inakushinda, alafu unazungumzia masuala ya wanawake. Hivi kwa siku hizi kuna mwanamke ambaye hapendi pesa? Huna pesa kama mwanamke? Acha kuniletea bangi zako. Siku hizi umekuwa mvuta bangi eh? Nisikize kijana, hii nyumba sio ya mhuni. Ninaomba ikifika jioni hujapatia kodi yangu, uhame na uondoke hapa. Pumbavu. Shenzi wewe.
Hivi blaza, mbona unalia? Umekumbwa na nini? Bila shaka kinachokuuliza hapo wewe ni mapenzi.
Umejuaje? Ndugu yangu huwezi amini. Ndio maana hujawahi kuamini tangu mwanzo. Yaani mwanamke ninavyozidi kumuelewesha kwamba nampenda, ninavyozidi kuonyesha hisia zangu, ninavyozidi kupambana anielewe, ndio kwanza kabisa namweka mbali. Sijui nifanye nini, sijui nimuonyeshe kitu gani ili aelewe hisia zangu kwamba huyu hapa ananipenda.
Sasa ndo unalia kwa ajili ya mapenzi? Mwanamke hakutaki, wewe achana naye tu. Mbona wanawake wazuri wapo kibao tu.
Unajua uchungu wa mapenzi? Eh? Wewe unajua uchungu wa mapenzi, unaujua?
Hata kama bana blaza, ndio unakuwa unalia kisa mwanamke. Kama hakutaki, achana naye tu. Mbona wanawake wapo wengi wazuri kibao. Sio unahangaika na mwanamke, wewe tafuta demu mwingine fresh tu, maisha mbona yanaendelea.
Unasikia unachoongea kweli? Mtu nimepambana hivi, nimepambana hadi sasa hivi natoa machozi haya, machozi, maswali yote unayoniuliza ni kwa sababu yake. Sasa wewe unanishauri nimwache. Unajielewa?
Sasa sikia, mimi nitakusaidia.
Utanisaidia?
Mimi na mtaalamu wangu huyo balaa, yaani huyo noma, anashughulikia mambo ya mapenzi. Unaniona mimi hapa? Mimi hapa babu, sijaja ovyo ovyo kwenye hili jiji. Si unaona napata vibarua barua na kufuata wewe mwanangu, tukashimbe mashimo ya choo, twende tukabebe zege, mikazi kibao. Mimi ndo ananipambania yule mwanangu. Unajua hiyo? Unajua hii? Hii inaitwa ilizi.
Mwanangu umejipanga?
Mimi nimejipanga babu, sijaja ovyo ovyo. Kwa sasa huyo demu utampata. Nitakupa namba. Uende kwa huyo mganga. Kila kitu chako kitakuwa fresh, yule demu atakutaka, atakupenda, yani atakuwa fresh.
Da, utakuwa umetisha. Yaani utakuwa umetisha kwa sababu huyu mwanamke nipo radhi kufanya chochote, yaani chochote ili niwe naye. Nampenda kweli, nampenda dunia saba.
Asema mwanangu na ugonjwa wa kupenda blaza. Pole bwana, andika namba.
Jwani ujo, ujo Mwakatobe ujo, ujo jwani ujo, ujo Mwakatobe ujo. Eleza shida yako.
Mzee wangu, mimi hapa nimepewa namba yako na rafiki yangu. Ndiye kanielekeza hapa. Na shida yangu ni moja tu. Kuna mwanamke nampenda. Nampenda sana tena sana. Ninapozidi kumuonyesha hisia zangu, ndo kwanza anitaki. Hataki kabisa kuwa na mimi. Naomba unisaidie. Nataka awe wangu. Nahitaji kabisa kuishi naye. Nataka nimuoe.
Hapa umefika. Hapa ndo kwa mganga Kiboko. Mimi ndo mganga Mwakatobe. Wananiita mganga Mwakatobe mkata malinda. Mimi ndo mganga Kiboko. Dawa zangu mimi natibu kwa kufungia malinda ya sketi. Nakata malinda ya sketi kisha nafungia dawa. Umeiona hii dawa? Hii nimefunga na kitambaa. Hichi kitambaa ni malinda ya sketi. Nimekata malinda ya sketi, nimefungia hii dawa. Hii dawa kiboko.
Kamata hii dawa. Hiyo dawa utakwenda kuiweka kwenye ndoo na kisha unaijaza maji ile ndoo, alafu unakwenda kuoga barabarani saa 7 jua la mchana, jua kali la mchana, unakwenda kuoga barabarani hadharani. Hakikisha unavua nguo zote, unabakia na nguo ya ndani, mwana ndani, sawa? Hapo ndipo utafanikiwa na utampata huyo mwanamke.
Kuvua nguo barabarani
Jua kali la mchana, unakwenda kuoga barabarani hadharani. Hakikisha unavua nguo zote, unabakia na nguo ya ndani, mwana ndani, sawa? Hapo ndipo utampata huyo binti, kila kitu kitafanikiwa. Mimi ndo mganga Mwakatobe mkata Malinda, utafanikiwa.
Asante,
Unaweza kwenda kijana wangu, nenda kafanye kama nilivyokuambia. Hapa umefika kwa mganga Mwakatobe mkata Malinda, Utafanikiwa.
asante.
Ujo jwani ujo, ujo Mwakatobe ujo, ujo jwani ujo, ujo Mwakatobe ujo.
Mama we. Hey, hello.
Samahani, nilikuwa naomba kukuonana na wewe leo kama utojali.
Haya, sawa. Mimi nipo nyumbani, nipo nyumbani.
Hata pia mimi niko nakupenda, lakini nilikuwa nashindwa kukuambia. Kweli. Unajua nahisi kama vile siku nisipokuona ni siku yangu haiendi vizuri. Nitafurahi sana nikikuona leo.
Sasa hivi? Yeah, naweza kuja, naweza kuja. Poa poa. Nakuja sasa hivi.
Haya sawa, basi chelewe.
Sichelewi. Chelewi. Nakuja. Haya. Sichelewi. Sichelewi. Sasa hivi. Nakuja. Anita. Anita.
Wow, jamani. Oh, nimekumisi. Mbona umechukua muda sana kuja?
Kuna kazi nilikuwa naifanya.
Oh, jamani, siku nyingine usichukue tena muda hivyo. Ukiwa mbali na mimi, eh? Nahisi kama kuna kitu nimekosa baba. So, leo naweza pata muda wako. Come on, say yes.
Unajua siamini lakini.
Kwa nini uamini au unipendi?
Nakupenda sana. Unanipenda kweli?
Yeah, ndio nakupenda.
Nakupenda sana. Hivi unanipenda kweli?
Na mimi nakupenda. Ndio nakupenda sana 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 sana. Nakuomba siku nyingine usichelewe tena.
Mwanangu mjanja, nina furaha. Yaani nina furaha, sijawahi kufurahi kama hivi. Nina furaha kupitiliza.
Unaonekana.
Yule mtaalamu ulionielekeza.
Kweli una furaha. Sijawahi kuona ukiwa na furaha kiasi hichi mwanangu jua.
Muda mwingine yani hutakiwi kuchelewa, hutakiwi kupita mbali, unatakiwa kwenda direct. Ndio kitu nilichonionyesha sasa. Yule mganga ulinielekeza, usisikie. Yule mganga ulinielekeza kiboko.
Huyo mganga mwanangu noma, yani hamna mganga kama yule mtaa ule, wanamjua.
Mwanangu yule ni kiboko. Nilivyomaliza tu mashaka alionipa, mtoto kapiga simu. Yaani kapiga simu mwenyewe. Mimi nilikuwa najua nikimaliza nitaenda tena nimtafute ili mambo yote yakae sawa. Imebadilika sasa.
Mimi nilikwambia yule mganga noma yule, yani hajawahi kushindwa na kitu tena, mambo kama hayo kwake ni madogo sana.
Ananitafuta yeye. Sasa cha kufanya mimi sasa hivi nakununulia soda, nakununulia soda.
Ndio.
Unywe soda.
Soda.
Unywe soda.
Familia.
Unywe soda.
Lazima nikusupport, siwezi kukuangalia ukiwa unalialia.
Unywe soda.
Nitakunywa soda.
Mwanangu nina furaha.
Tadi.
Jinsi nilivyokuambia. Hapa sasa hivi napanga kila kitu, nataka kuoa.
Sasa hivi naoa.
Wewe tena.
Yaani naoa. Nielewe nini hapa? Yaani nikuelewe kwa kipi kwa mfano, eh? Kazi kubwa kama ile, wanaweza kutoa 50,000 kweli? Eh?
Sasa ungefanya nini?
Na kama ametoa 50,000, kwa nini muende mchukue hela wenyewe msinishirikishe?
Sasa mimi sikanipigia simu kaniambia bana, njoo nimchukue hela yenu, mimi nataka niondoke. Sasa ningefanya nini?
Kwa nini sasa hujanipigia simu na mimi ili nije tuchukue hela wote?
Mimi salio sikuwa nalo.
Ah. Na kama huyu mzee katoa 50,000 kweli, basi atakuwa ametudhulumu. Hiyo sio kazi ya 50,000 nakwambia.
Babe, mambo.
Poa.
Nimeleta chakula hicho kula wote, nimeshindwa kula mwenyewe.
Ah! Mungu wangu. Ah, asante sana. Asante.
Shem, mambo.
Poa shemeji. Karibu.
Mzima.
Mzima, karibu. Onekani shemeji.
Wow.
Baby. Shem, karibu nawe pia.
Wow.
Kwanza baby kanawa, sio?
Asante sana. Nakupenda.
Sawa.
Yeah.
Shem, karibu nawe pia unawe. Tujumuike wote chakula cha mchana.
Sasa. Karibu mwanangu. Mjanja. Ah.
Ya kwanza nikulishe.
Ah. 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 Ah.
Mapenzi ya kweli sio India tu.
Wewe napenda mimi. Ndio napenda mimi tu.
Kumbe hata bongo yapo eh.
Nakupenda.
Napenda pia baby.
Mapenzi dadi.
Kula basi. Kula basi. Kula. Wow.
Shemeji.
Kule bana unone unenepe. Wala meshavu.
Jamani, sijawahi kula chakula kitamu kama hivi. Sijawahi.
Sasa ya kupika.
Shem, kula bana. Bibi, nafurahi sana kuwa na wewe. Ndio. Alafu wewe ni mwanamume maisha yangu, unanipa furaha faraja. Hivi babe, kwa nini sikukujua zamani mpenzi?
Sasa mimi hapa.
Yaani unanipa vile ninavyotaka. Unanifanya na enjoy, najihisi mwanamke mwenye bahati kuwa na wewe.
Wewe hutakiwi kujihisi, lakini unatakiwa kujua kwamba wewe ni mwanamke mwenye bahati.
Sawa baby.
Nikuimbie?
Niambie. Nini sasa?
Nikiimba utacheka.
Amna, sitacheka baby, niambie.
Sijui kuimba bana. Kwenye vipaji vyote, kipaji cha kuimba sijajaliwa mimi.
Baby bana, niambie. Haijalishi unajua kuimba, hujui kuimba, una sauti ama una sauti. Mimi nachotaka mpenzi wangu niambie.
Sawa. Nilipanga nitapenda nikifika miaka 25, hivi sasa 23, sijui nimepatwa nini, ananitoa kwenye malengo,
Sikupanga kuingia kwenye maupendo, ananitoa.
kwenye malengo. Kumbe wewe ndo unajua kuimba. Yaani wewe sasa ndo una kipaji cha kuimba na sio mimi.
Hapana baby.
Wewe ndo unatakiwa uniambie, baby nataka nikuimbie.
Baby. Baby. Nakupenda sana.
I love you too.
Kweli. Usiona nimetoka huko kote kuja kufuata wewe mpenzi wangu.
Ndio ujue jinsi gani ninavyokupenda. Alafu isitoshe siwezi kuwa mbali na wewe tena.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Kweli. Unanipenda?
Napenda sana.
Hata mimi nakupenda wewe. Alafu babe, sijui mimi nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda sana, yani kupitiliza. Siwezi hata kuhesabu. Alafu nilikuwa nataka leo tutembee, twende hadi baharini huko.
Mimi sitaki kwenda baharini.
Kwa nini?
Mimi naogopa kuna samaki.
Okay, sawa. Nimekuelewa.
Sasa baby, leo nataka nikupe chakula kizuri. Utaka chakula afu ukimaliza kula unakula na mpishi pia. Ndio.
Twende basi, kwa sababu sasa hivi nina njaa kweli.
Haya mpenzi wangu, twende baba. Baba watoto. My sweetie punchi. Ai.
Twende basi. Ni mahaba.
Niambie kijana wangu. Siku zote nikifika kwako naona unalia unalia. Leo naona una furaha. Niambie mwanangu. Haya, kulikoni? Una jambo gani kubwa sana?
Babangu, kwanza karibu sana.
Sana.
Aha. Sijui utakumbuka kipindi fulani ulikuja nikakwambia kwamba sipo sawa, kuna mwanamke ananisumbua na nataka nimuoe.
Huyu ndio kufanya siku ile ulie?
Ndio.
Kiukweli hata ingekuwa mimi kwa binti mzuri kama huyu mimi ningekufa kabisa.
Aha.
Kijana, hongera sana. Kwanza chaguo lako ni zuri sana. Oh, binti, karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Na pia ninaomba, dunia ina ndoa tatu, kuna sherehe tatu. Sherehe ya kwanza ni mtu pale anapozaliwa. Sherehe ya pili pale mtu anapoolewa au kuoa. Sasa hapa mko kwenye sherehe ya pili. Sasa labda nikwambie kitu. Siku zote nimekuwa mkali juu ya kodi yangu kwa kuwa nilikuona muhuni. Najua nyumba inayokaa single, tunaelewa single nyingine leo unaweza kusikia kahama kaenda wapi, kafanya tukio kaenda kule, ila ukiwa na mwanamke kama hivi, hii ni nzuri sana. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba hongera sana. La kufanya, fanya juu chini kuanzia sasa na sahihi. Andaa barua na nitakuwa mshenga wako.
Asante sana babangu. Asante sana baba. Unasikia? Unaona? Asante sana baba.
Na sio shenga. Na sio shenga tu, nitakuwa mimi baba yako.
Nafurahi sana baba. Huyu ndo mzazi. Huyu ndo baba.
Binti, kuwa na amani. Jisikie uko nyumbani.
Baba, huyu kijana wako nimempenda, ni mtulivu, hana mambo mengi, alafu pia ana heshima.
Basi kama vipi? Leta kile chakula ambacho uliniwekea, mpe baba ale kwanza ndo ataondoka.
Haina haja.
Wapi tena malaika wangu?
Yaani Mungu unavyoona kipenzi pana kuja kwako. Yaani pale nyumbani nakaa sipaelewelewi kabisa. Nikiwa mbali naye nahisi kama vile sina raha. Kwa hivyo naomba niishi na yeye kama utojali.
Ha! Mama yangu we! Mama yangu we! Unajua siamini.
Kwa nini uamini? Kwamba mimi nimekuja kwako bado uamini tu?
Nimefurahi. Nimefurahi. Karibu sana. Karibu sana. Hapa ndo ninapoishi. Hapa ndo nyumbani.
Baby, hapa kwako pazuri jamani, pamependeza, afu mazingira yake yametulia. Nimepapenda.
Karibu, karibu. Unajua baby, sijaamini hadi sasa hivi kama umeamua kweli kuja kuishi na mimi. Nimeshikwa na nyinya baby. Tumbo linaniuma kweli kweli. Shika kwanza hivi. Baby. Jisikie uko nyumbani, fungua, fungua, fungua. Nakimbia chooni kwanza hapa. Fungua, fungua.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Ndio. Sasa atakuwa ameenda wapi huyu? Na sio kawaida yake. Muda kama huu anakuwa yuko nyumbani. Ametulia tuli kama pishi la mchele. Atakuwa ameenda wapi jamani huyu? Mama watoto? Sasa atakuwa ameenda wapi huyu? Na sio kawaida yake.
Wakumuita Nike.
Mwanangu sana.
Niambie ndugu yangu.
Mjanja!
Ndo mimi.
Mjanja!
Ndo mimi yani katika siku yote mjanja ndo mimi. Niamini mimi.
Nakubali.
Shemeji, mambo?
Poa, mzima.
Bana, karibu mwanangu.
Wana mapenzi sasa hivi moto moto.
Mambo ni bam bam.
Nyimbo kama Jemodi. Nimemisi kweli kila nikika. Maana mimi nimepita kuwasalimia tu, nilikuwa naenda huko kwa mangi hapa.
Baby, rafiki yako huyu.
Wewe kaa hivi basi sasa. Da, kama unavyoona mwanangu.
Sasa bana wewe
Mwanangu sana.
ndo mimi huyo.
Mwanangu sana.
Tasomana mwanangu.
Pamoja.
Haya, kweli. Baby, rafiki yako mcheshi sana.
Yaani huyo hapo ndo rafiki yangu namba moja. Yaani ukisikia ile namba ndo huyo hapo sasa.
Eti. Haya.
Amenisaidia mambo mengi sana.
Kweli.
Tumepitia mengi. Mjanja, msukuma mjanja.
Siku ya pili sasa, mke wangu hata simuoni, sijui amekwenda wapi, na hii sio kawaida yake. Na hapa mjini hana hata ndugu. Maswali ni mengi sana najiuliza na sipati jibu, sijui hata nifanyeje.
Nimekumbuka. Ngoja nikamwangalie kilingeni kwangu, nikaangalie kwenye lada zangu za kichawi ili nijue yuko wapi. Nitamuona tu. Mizimu na majini watanionyesha yuko wapi. Ngoja nikaongee na mizimu yangu ili wanionyeshe. Hey, aya.
Wakulungwa, wakulu, wazee wa Ngwasuma, vigagula, mizimu, washirikina, nina shida, nina shida kiti wenu.
Hey, aya.
Mke wangu siku ya pili sasa simuoni. Nimekuja hapa kumwangalia ili nijue yuko wapi Wakulungwa. Nionyesheni Wakulungwa. Usiku mrefu Wakulungwa, nikilala kitanda nakiona kichungu, simuoni mke wangu. Wakulungwa, nisaidieni Wakulungwa, nionyesheni yuko wapi Wakulungwa, nionyesheni, nionyesheni Wakulungwa, nionyesheni Wakulungwa,
Hey, aya.
Baby, nafurahi sana kuwa na wewe hapa leo.
Naam.
Yaani na enjoy sana babangu.
Yaani hiyo furaha yako hata ufanyaje haiwezi kufikia furaha ambayo mimi ninayo sasa hivi.
Wakulungwa. Hey, wewe hai mama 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 hey. Ah, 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 ah. Huyu si mteja wangu, huyu alikuja nimtibie na alikuwa ana shida ya mwanamke, kumbe huyu alikuwa anamtaka mke wangu. Nimempa dawa bila kujua. Hili ni tatizo, hili ni tatizo Wakulungwa. Sawa Wakulungwa, nimewaelewa. Ngoja nilifanyie kazi. Hili ni tatizo la kiufundi. Ngoja nimfuate yule kijana wangu Wakulungwa. Akachui!
Baby. Ha. Mimi nikipewa raha wengine wanachukia. Baby, njoo nikupe raha za dunia mpenzi wangu. Njoo nikupe raha za dunia.
Kwa hiyo unataka unibebe?
Unauliza tena swali na wewe.
Duniani hakuna raha kama hii jamani, sijawaiona mimi.
Halo. Ndio unavyojua jinsi gani ninavyokupenda mume wangu.
Nyie, hii, nyie vipi? Wewe chefu, wewe samahani kidogo, najua wewe ni mteja wangu, ila sijaja kwa ubaya. Nimekuja hapa, kuna tatizo kidogo la kiufundi limetokea, kuna jambo haliko sawa kilingeni kwangu kwenye rada zangu za kichawi, mtandao unasumbua. Vile ulivyokuja ili nikupe dawa kwa ajili ya mwanamke unayemtaka ili umpate, na nikakupa dawa, kweli umefanikiwa, umempata mwanamke. Sasa mwenzio nina tatizo, mke wangu nimeenda nyumbani simuoni siku ya pili, nikasema nichungulie kwenye rada zangu, kwenye ramani zangu za kichawi, nimeangalia, nimezumu, nimegundua mke wangu uko naye. Kumbe nilikupa dawa alafu wewe umekuja umemchukua mke wangu. Huyo mke wangu kuna mambo hayako sawa, namuomba mke wangu niondoke naye.
Mke wako? Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Una mke hapa. Nilikupa hela. Ilikuwa ni biashara, nilikutafuta unisaidie matatizo yangu na ukanisaidia nikakupa hela, tushamalizana.
Chefu, usinitolee macho kama taa za bajaji. Nimekwambia kuna tatizo la kiufundi. Nimekupa dawa, nimekosea. Huyo ni mke wangu. Mlete tuondoke naye. Mlete.
Mwachie, mwachie, mwachie.
Mwache mke wangu.
Ni mke wangu.
Tuondoke. Mwache mke wangu.
Niacheni!
Mwache mke wangu.
Huyu ni mke wangu.
Wewe unijui vizuri.
Hebu niacheni jamani.
Nitakupiga jini. Nitakupiga jini kishipa.
Mwachie mke wangu.
Niacheni!
Anaiba mke wangu, ananiibia mke wangu.
Wewe nitakupiga
Niacheni!
Mwachie, nilikupa hela.
jini. Twende.
Niacheni!
Twende.
Anaiba mke wangu.
Niacheni!
Anaiba mke wangu.
Tuondoke.
Niacheni!
Tuondoke.
Anaiba mke wangu.
Tuondoke.
Huyu ni mke wangu.
Niacheni!
Wewe nitakupiga jini.
Huyu ni mke wangu. Twende ndani, twende.
Tuondoke. Mwache mke wangu.
Niacheni!
Tuondoke.
Huyu ni mke wangu.
Niache!
Wewe
Niache!
Nilikupa hela.
nitakupiga konzi la ukoo.
Niache!
Nilikupa hela.
Niache!
Tuondoke.
Nilikupa hela.
Chini.
Acha! Twende ndani, twende ndani. Twende ndani mke wangu.
Ushawahi kubakwa na wachawi?
Nilikulipa.
Utabakwa na wachawi.
Niacheni!
Wewe. Pia kwanza utoke.
Mwacha! Ni mke wangu mimi, ni mke wangu.